Blue Baisa Babylon Mr.
Babylon.
Blue tumemvutia waya leo kwenye Cha Kijani aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo katika harakati zake za muziki na hatokuja kulisahau. So huyu hapo kwenye line Blue anatuchana mastori kibao.
Mimi katika vitu ambavyo siwezi sahau vipo mbalimbali, lakini kuna vya huzuni na vya furaha. Kitu kimoja ambacho cha furaha siwezi kukisahau, siku ambayo nafanya show Mombasa, ilikuwa mwaka 2004, tuseme kwa sasa inaweza kuwa ni miaka 17 iliyopita. Kiukweli yule jamaa ambaye naenda kufanya naye, alichukua kwenda kufanya kule show, alinilipa simu tu, unajua, kwa sababu kipindi kile simu ndo zinatoka, haya masimu haya ya makubwa makubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo jamaa alinipa simu tu, akaniambia bwana, mimi nitakupa hii simu, twenzetu. Jamaa marehemu sasa hivi anaitwa Mnomba, kwa wale watu wa Arusha nafikiri wanamjua. Alinipa simu tu akaniambia bwana dogo Blue, twende Mombasa ukaone mji, ukifika kule wewe unaenda kama kusalimia tu nini, unajua. Lakini kufika kule show ilikuwa ni kubwa, yani unajua ni kubwa kiasi kwamba mimi mwenyewe sikutegemea. Kwa hiyo sasa ilipofika muda wa kwenda kuperform, washikaji walipokuja kunichukua na jinsi tulipokuwa tunaenda kwenye show, yani nilipokuwa nakuta ile cloud sikujua kama wale watu wote wamenifuata mimi, yani nikajua labda kuna kitu kingine alafu na mimi nitakuwepo, kumbe show yote ilikuwa yangu. Yani ilijaa kiasi kwamba kama mwezi alikuwa anafanya show Sean Paul, yani tulikuwa idadi zetu kama zilikuwa zinalingana. Kwa hiyo sasa kilichotokea pale baada ya kushuka kwenye stage kwenda kuimba, mimi ikabidi nimekaa chini nikaanza kulia. Umeona eh? Nikaa nimekaa chini nalia kabisa kilio. Jamaa wananiambia vipi? Mbona watu wote wanakusubiri wewe huwezi kuimba? Nikamwambia haiwezekani bwana, haiwezekani watu wote hawa wanisubiri mimi bwana. Huyu jamaa kwanza kuniambia mimi siwezi kwenda kuwaimbia watu wote. Kwa sababu ya ule umri na kama uoga, yani niliingiwa na kitu ambacho sikuamini mpaka machozi yakanitoka. Kwa hiyo jamaa akaniambia bwana, wewe hapa inabidi tu ujitahidi ukaimbe, hakuna namna. Basi nikashuka nikaenda kuimba, na ni show ambayo siwezi kuisahau mpaka naingia kaburini. Yaani ni show ambayo ukiniambia ni siku ambayo nilijisikia kweli ni mtu maarufu, ni ile show, yani siwezi kusahau. Kwa hiyo ni moment ambayo nikifikiriaga inanipa moyo, naona kweli muziki wangu ulitembea. Ya huzuni kusema kweli na ya kuchekesha. Ya huzuni ni pale ambapo producer wangu alifariki, ambaye ndo alinilea, ndo kama master wangu alifariki, pamoja na mama yangu alifariki. Kiukweli pale nilikata tamaa kabisa kufanya muziki. Hiyo ni moment ambayo yani nilipagawa kusema kweli. Ila moment nyingine ambayo naikumbukaga, niliendaga kwenye PA kwenye show Morogoro. Kufika pale enzi hizo nilikuwa bisho bisho sana. Yani sasa hivi nilikuwa ni chekibobo sana. Kwa zamani mkienda kwenye show mnatakiwa mpande kwenye yale magari, unakuwa unapanda kwenye PA, gari la PA, hapo unapanda juu pale. Sasa pale jamaa alikuwa ameshajaa hapo ananisubiri mimi ndo bisho, natakiwa nipande pale niende nikafanye mambo yangu. Basi pale katika kupanda nikapanda kibisho. So unajua tena mambo ya ubisho na uswaga, nikateleza pale mpaka chini. Kwa hiyo sasa wale washabiki baada ya kuja kuniangalia ninavyoimba, ilibidi na wanibebe wanipe pole.
Eh bana, mambo ya swaga.
Hello.
Anakwambia kipindi hicho yani ndio bisho kabisa.
Yani kabisa.
Yani Kheri Samir bisho kabisa.
Unamjua Blue mzee akiingia sehemu.
Baisa.
Damn.
Kwanza akiingia mahali lazima lips zinga.
Kwanza hivi ushaelewa, ushapata picha kwamba ni ile Baisa ni bisho. Yani suruali kwanza, yani shati nataka kulingana na suruali pale, alafu ndo anapanda kwenye stage alafu anadondoka.
Alafu Baisa alikuwa anaongea kama ataka, unajua nini? Unajua, yani anaongea kama asikiliza nikwambie brother Ray. Yani achana na mambo bana. Yani we, Baisa vipi mzee?
Eti achana nayo mambo bana.
Alikuwa anaongea gani taratibu na brother Ray, inakuaje mzee?
Yaani hapo unaongea haraka ujue.
Hapo tena yeye. Yani hana haraka nini katake yake Mnyamwezi amepoa na ngata lips. We, Baisa alikuwa anapokuambia alikuwa bisho, alikuwa bisho kweli.
Bisho kabisa. Sasa bisho kaanguka.
Sasa hivi no.
Ushapata picha. Bisho kadondoka chini kutoka kwenye stage.
You already know.
So poa. So yes, huyo ni moja kati ya matukio ambayo Blue alishawahi kutana nayo katika harakati zake za muziki. So nakwambia yako mengi. So as long as tuko hapa kusikiliza zile untold stories, utaweza kusikia mastori mengi sana ambayo mastaa wako wanakutana nao, alafu mara nyingi kabisa huwa hata hawashare na wewe kwenye interviews na vitu kama hivyo. So that's it kwenye Cha Kijani leo.
The Switch.